Ni ngumu kusonga mbele ukiwa bado umefungwa na jana. Jana ulilia, jana ulifeli, jana uliachwa, lakini acha nikwambie kitu. Jana imekwisha, na kama utaendelea kushikilia, utabaki ukisoma ukurasa uliofungwa, wakati maisha yako yameandika kitabu kipya mbele yako. Swali ni moja tu, utaendelea kushikilia jana au utaanza leo? Tatizo kubwa la watu wengi siyo leo, ni jana. Wengine wanabeba majuto yao kama mizigo, wanaruhusu maneno ya watu yawafunge. Mtu akisema hufai, wanayaamini. Mtu akiwakataa, wanahisi thamani yao imepotea. Ndiyo maana wanakwama, wanatembea mbele, lakini mioyo yao bado imekwama jana. Lakini naomba unisikilize, makosa yako hayakufanyi kuwa sifuri. Kukataliwa hakukupunguzii thamani yako. Maneno mabaya ya mtu hayana nguvu mpaka wewe mwenyewe uyaamini. Ukweli ni huu, watu wana hisia zinazobadilika. Leo watakusifia, kesho watakulaumu. Ukijaribu kuishi kwa maneno yao, utateseka sana. Huwezi kudhibiti maneno yao, lakini unaweza kudhibiti mawazo yako. Ukiwacha wakutengenezee huzuni, wewe mwenyewe umejipa kifungo. Makosa si hukumu, makosa ni mwalimu. Kila unapoanguka, una nafasi ya kujifunza kusimama. Hakuna mtu anayebadili jana, lakini kila mtu anapewa nafasi ya kuandika leo. Kama jana ulilia, leo una nafasi ya kufuta machozi. Kama jana ulikosea, leo ni nafasi ya kufanya vizuri. Kila siku ni fursa mpya. Mshindi si yule asianguka, ni yule anayekataa kubaki chini. Kwa hiyo rafiki yangu, usiishi jana. Jana imeisha, leo ndio siku yako. Kama uko tayari kuachana na jana, basi hivi ndivyo unavyoweza kuachana na jana. Namba 1, acha kujilaumu. Kosa lilishatokea, sasa libaki kuwa funzo. Hakuna kiwango cha lawama ambacho kinaweza kubadilisha jana. Hakuna kiwango cha hasira au huzuni ambacho kinaweza kubadilisha jana. Na pia hakuna kiwango cha kelele ambazo unaweza ukapiga jana ikabadilika. Jana tayari imeshatokea, sasa ibadili kuwa funzo. Namba 2, ondoa nguvu ya watu juu yako. Sifa zao haziongezi thamani yako, wala lawama zao hazipunguzi thamani yako. Wewe ni yule yule, fikra zako tu ndizo zilizobadilika. Namba 3, acha kubeba majeraha ya jana. Waliokuumiza walishaondoka, usiwape nafasi ya kuendelea kukuumiza moyoni. Na namba 4, jipe ruhusa kuanza upya kila siku. Kila asubuhi ni ukurasa mtupu. Andika hadithi yako mpya. Kumbuka, jana haipo tena, kesho haijafika. Leo ndiyo zawadi yako. Usipoteze kwa kushikilia kilichopita. Leo ndio siku yako ya kuchagua furaha. Leo ndio siku yako ya kuandika ukurasa mpya na kuanza safari mpya. Kama ujumbe huu umekugusa moyo wako, basi jiunge na familia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, like video hii bado kuwafikia watu wengi, share video hii pia kwa watu ambao unawapenda, share video hii pia kwa watu unaopenda, ili na wao waweze kuiachilia jana na waanze kuishi leo. Maana safari ya mabadiliko inaanza kwa kubadilisha fikra zako leo.